Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi uendelee kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti. Na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi. Haya ni mwendelezo wa matukio yaliyoonekana kuzimu. Malaika wamo ardhini wakiwakazia macho wale wanaoziingiza nafsi katika njia mbaya. Macho ya Mungu yako duniani kote yakitazama maovu katika makanisa na katika huduma. Kashfa katika kazi na kukengeuka kwa mafundisho ambayo inasababisha kupoteza roho nyingi kuzimu. Bwana Mungu ameapa kwa jina lake kwamba makosa haya hayatapita bila kuadhibiwa. Wale wanaodhuru utakatifu wa Mungu ni wachafu, wasio na maadili, wale wanaojitajirisha kwa kazi, wenye tamaa na wanaoiba nafasi ya Mungu. Kwa hawa adhabu ni kali zaidi. Na wale ambao ni watumishi wa Mungu na kutamani mbwa mwitu hawa, majina yao yatafutwa katika kitabu cha uzima. Malaika akanipeleka kwenye shimo lililojaa moto na miiba. Nilimwona mtu amefungwa minyororo ndani ya shimo. Alikuwa amechukua sadaka na zaka kutoka kwa kanisa na kufanya mapatano ya kichawi na ushetani. Alitoa pesa zote ambazo watu walitoa kwa upendo kwa Mungu na akampatia shetani. Miezi kadhaa baadaye, malaika wa haki alishuka kutoka mbinguni na kumpiga mchungaji huyo kwa upanga wake. Alishuka moja kwa moja kuzimu na anasumbuliwa na kuteswa na mapepo mbalimbali. Malaika akasema, watu wanaofanya biashara na shetani ni machukizo. Mchungaji huyu aligusa kazi ya Mungu alipotoa sadaka za watu kwa mapepo. Wale wanaofungua makanisa kinyume na maandiko matakatifu watalipa gharama kubwa, lakini wale wanaofungua makanisa ili kueneza wokovu wanakaribishwa. Niliona wachungaji kuzimu ambao wametumia vibaya imani za watu ili kutoa sadaka nyingi. Wamekusanya matoleo ya kondoo kwa ajili ya kujifurahisha wao wenyewe na sasa wanalipia dhambi zao. Malaika akasema, wale wanaoidhuru kazi ya Mungu watachinjwa kwa uwezo wake. Niliona kuzimu wachungaji ambao walianzisha ibada chafu na zisizo za kidini katika makanisa, hivyo kuharibu kiwango cha Biblia kwa ajili ya huduma ya Mungu. Waligeuza mimbari takatifu kuwa jukwaa la ukumbi wa michezo na maonyesho ya sanaa. Walibadilisha madhabahu takatifu ili kufanya karamu na kuziwasilisha kama sikukuu za Halloween kwa watu wa kanisa. Walifanya nyumba ya Mungu kuwa sehemu ya waimbaji wa kiburudani, na hukumu ya Mungu ikaja juu yao bila kupata muda wa kutubu, na huku wakiwa wamekwisha kuchelewa. Malaika alisema, moja ya dhambi mbaya zaidi ni tabia ya udanganyifu ndani ya nyumba ya sala. Kanisa lilipaswa kuwa mahali ambapo jina la Mungu linaabudiwa, kuheshimiwa na kuinuliwa. Wakati kundi linapoingia ndani ya nyumba ya sala, wao waabudiwa. Amini kwamba mchungaji huyu ni wa Mungu. Watu wanaamini walienda kukutana na Mungu katika maeneo haya, lakini wanapofika huko wanakuta uongo na kuukumbatia kwa mikono yao miwili. Wengi wa wachungaji hao wako tayari kuzimu, na walio hai jehanamu na wangoja, na adhabu yao itakuwa kama mvua ya moto itokayo kuonyeshea mahali pa mvua ya neema. Walikanyaga damu ya neema kwa kupendelea udanganyifu. Mungu atazihukumu dhambi zote za makusudi zilizoudhi utakatifu wake. Neno lake ni la haki na kuwahukumu wenye hatia, lakini huwaokoa wenye haki. Neno lake litawaadhibu wachungaji wanaofundisha njia mbaya. Malaika alinionyesha mchungaji wa kike kuzimu.
Alitoa unabii ambao Mungu hakuamuru. Alitoa kuzimu kwa kuwa mwongo. Alidanganya ili kupata umaarufu kama mwanamke wa Mungu. Alionyesha sanamu ya kiroho ya uongo na unabii wa mwili ambao ulitoka katika moyo wake wa ubatili. Alitaka kutimiza matamanio yake ya kutaka kutumiwa, lakini Mungu hakuwahi kumtumia kwa sababu hakutaka kuacha dhambi. Kwa sababu hiyo, alijifanya kuwa mtu wa kiroho wa uongo na wa kuwafanya kundi lake kuamini uzushi wake. Mwanamke huyu alipata adhabu mbaya zaidi. Mashetani wakiwa na panga zao walimchoma kooni na kupenyeza panga kinywani mwake. Malaika alinionyesha askofu kuzimu. Mtu huyu alihubiri mafundisho ya Mungu, lakini moyo wake uliharibiwa na pesa. Alianza kuhubiri injili ya ajabu ambayo haiokoi. Alikufa na anasikitika kubadili mafundisho. Niliona wachungaji ambao walihubiri uzushi na mafundisho ambao hayakuwa ya kibiblia. Walifundisha kwamba paradiso iko duniani na tunapaswa kuishi maisha yenye wingi wa mali na afya. Wanawaweka katika akili za watu kutokukubali magonjwa na umasikini kwa sababu wao ni washetani. Walihubiri injili iliyojaa udanganyifu isiyo na mwiba, bila kukataliwa na kuteseka. Wachungaji hawa wanaadhibiwa vikali kwa moto wa kuzimu na mapepo. Malaika alisema, hawakuwezeshwa na Mungu na hawakuwa na uwezo wa kuwa wachungaji. Niliona kuzimu wazee wanne waliobadili mafundisho matakatifu. Waliwakilisha vibaya neno la Mungu kwa kuunda mafundisho ya ajabu katika vitabu na magazeti yao. Wanaume hawa ni wazee, lakini kuzimu haijawasamehe uzee wao. Akili zao zilichukuliwa kutoka kwenye fuvu la kichwa na mapepo. Adhabu zao zilikuwa kwa kuitumia akili zao kutengeneza mafundisho ya uongo. Malaika alisema, walifikiria tu maslahi yao wenyewe na hawakufikiria ustawi wa kundi. Wamezembea maishani mwao na hawakupatana na neno. Hasara zote walizosababisha katika kazi ya Mungu sasa wanalipa kwa mateso yao ya milele. Heri wale wanaoadhibiwa duniani, kwa maana wanaweza kutubu. Malaika alinipeleka mahali ambapo nilimwona mchungaji wa kanisa la kitamaduni. Mchungaji huyu alikashifu huduma za watakatifu. Maneno ya kuwadhalilisha watumishi wengine yaliyotoka kinywani mwa mtumishi huyu yalifupisha maisha yake hapa duniani. Mchungaji huyu aliwekwa juu ya msalaba kichwa chini na bado anateswa na mapepo. Na niliwaona wachungaji wengine wakiteseka kuzimu kwa kuendekeza kashfa dhidi ya watumishi wa Mungu kwenye mitandao. Wale wanaosaidia kueneza jumbe za kashfa za wachungaji hawa kwenye mitandao wako motoni kwa kuhusika na machukizo haya. Na waambieni, msishiriki kamwe video na jumbe zinazokashifu na kuwasema vibaya watumishi wa kweli wa Mungu. Kuna tofauti kati ya kusema juu ya nabii wa uongo, kufichua matendo yake maovu, na kusema juu ya watumishi wa kweli wa Mungu ambao wanasimama katika kweli na katika wokovu wa roho. Malaika akasema, matukano ya uongo juu ya wenye haki yamewaudhi watumishi wa Mungu, yakiwadhoofisha wale walio hai katika kazi. Mtu yoyote anayeharibu sifa ya mmoja wa wadogo hawa, siku zake zitafupishwa na ataadhibiwa katika moto wa kuzimu. Kuna wingi wa wachungaji ambao wako kuzimu, lakini malaika hakutaka kunionyesha zaidi, akanionyesha mchungaji wa mwisho. Mchungaji huyu alipokea ufunuo kutoka kwa Mungu na Bwana Yesu alimwambia, mtumishi, mtu yoyote asijue siri hii na haiwezi kufichiliwa. Ipo kati yangu mimi na wewe. Tia muhuri ufunuo huu kwa muda wa miaka 5. Kanisa haliwezi kujua hadi miaka 5 ipite, na pepo wasijue. Nimeifichua siri hii kwa siri ndani ya roho yako. Nimezungumza kupitia mawazo yako ili pepo wasijue kuhusu hili.
Mchungaji huyu alijua juu ya ufunuo huu na alifurahi sana. Hakujizuia kufichua siri hiyo kwa kanisa kabla ya wakati na kusababisha watu kuwa na furaha. Ulimi wake haukuwa na kizuizi na pepo alijifunza na kufanya kazi ili kuzuia ufunuo huu usitimizwe katika maisha ya washirika wa kanisa. Kanisa na mchungaji pia walipitia majaribu makali. Angeweza kustahimili uchochezi wa roho waovu uliosababishwa na kutokutii kwake kimakusudi. Alianguka katika uongovu na kujiua. Sasa anateseka katika maumivu ya kuzimu. Malaika akasema, liambie kanisa lisitumie uhuru wao kumtumikia Bwana Yesu. Wakitembea katika nchi chafu, wakikanyaga njia ya dhambi, wakikanyaga njia za mateso na kufuata njia ngeni. Uhuru wao unawekewa mipaka ya kutembea ndani ya mipaka mitakatifu tu. Kuna duara katika ulimwengu wa kiroho ambao huwezi kuushinda unapoacha njia ya kweli. Hatua yoyote ambayo inapotosha mguu wako kutoka kwenye njia ya haki itakufanya uingie kwenye njia za upotevu. Nilitembelea juu ya bonde la wachungaji na wasiasa. Ni mabonde haya mawili tu ndiyo nimefunuliwa kwangu. Niliona kwamba hali ya kiroho ya kuzimu ni kubwa sana. Kuna mabonde kadhaa ya dhambi tofauti, lakini malaika alitaka kunionyesha mabonde haya mawili na akanifunulia zaidi kuhusu bonde la wachungaji. Malaika alinitoa kuzimu na kuleta roho yangu kanisani. Niliamka kwenye sakafu ya kanisa. Maonyo kutoka kwa Mungu kwa wachungaji. Jina langu ni Robert Atsushi na ninashuhudia kwamba ushuhuda huu wa unyakuo ni kweli. Ninachukua jukumu kwa kila kitu ambacho kijana huyu alisema. Nimenyakuliwa zaidi ya mara moja hadi kuzimu, na tukio la mwisho nililokuwa nalo nje ya mwili lilikuwa mbinguni. Lakini kijana huyu alikaa saa 1:30 nje ya mwili na mambo ya kina yakafunuliwa kwake ambayo hayakufunuliwa kwangu wakati wa mara ya kadhaa ambapo roho yangu iliondoka kwenye mwili. Kijana huyu katika unyakuo wake wa kwanza ndani ya saa 1:30 alifunuliwa mambo mazito. Mungu huwainua wadogo. Huyu kijana mnyenyekevu bado hana cheo kanisani na alibadili dini miezi 5 tu iliyopita. Sikumaliza ibada nikisubiri arudi kutoka kwenye unyakuo wake na kanisa zima halikutoka. Aliponyakuliwa nilikuwa nikiomba na Roho Mtakatifu akasema, usijali kwamba amelala chini, nitairudisha roho yake. Wakati alipokea mafunuo kutoka mbinguni na kuzimu, nilipokea mafunuo pia niliyokuwa nikiomba. Uzoefu wangu sasa sio nje ya mwili, lakini nikiwa duniani. Nitapitisha mawaidha ambayo nilipokea nilipoomba. Ufunuo aliokuwa nao kijana huyu ulithibitisha kile kilichotokea nilipokuwa nikiomba. Bwana Yesu aliniambia kwamba kuna makanisa mengi haramu. Alisema kwamba kazi hizi si yeye aliyezijenga. Ikiwa kuna uhalali wa Mungu, kazi haiwezi kukamilika. Kazi haikomei ndani ya nyumba ya sala, bali inafanywa majumbani, mitaani na popote pale. Mashetani wanaweka mitego dhidi ya watendakazi, lakini matendo yao maovu hayafanikiwi dhidi ya watakatifu. Kazi za uovu zinakatiliwa mbali na malaika. Mungu alisema kwamba hakuna dhambi katika maisha yao, lakini mapepo yanasisitiza kuwapepeta. Wamepata ulinzi wa kipekee kutoka kwa Mungu. Kuhusu matoleo, ni tendo la upendo na kuabudu ili kuwasaidia wahitaji. Hakuna kitu cha kulazimishwa, asema Bwana. Wafanyakazi hawatakiwi kutafuta vyeo katika kanisa ili kujiinua. Mungu atawatoza kama kutokuwajibika katika nafasi zao. Huwezi kuwa mfanyakazi halisi. Usimtii mchungaji wako ikiwa hatendi sawa katika nyumba ya Mungu. Usimsikilize mchungaji wako ikiwa ni nabii wa uongo. Ikiwa anaamuru mambo kama vile ulaghai wa kifedha, mitazamo dhidi ya Wayahudi na uzushi, usifanye hivyo. Nina mawaidha kwa waongo wanaopokea pesa kutoka kwa wachungaji. Kusema uongo kwa kusema kuwa wameponywa.
Walipokea nyumba na wakawa matajiri. Unapokea pesa kuficha udanganyifu wa manabii wa uongo. Ninyi ambao hata mkijua kuwa wachungaji wenu ni walaghai, mmepokea vyeo vyenye manufaa mbalimbali kama vile magorofa, magari na mishahara ya mamilioni, na bado mnashiriki katika matendo yao maovu. Umejiuliza mwenyewe katika makosa kwa kuwa mshiriki wa meza ya waovu. Washiriki hawa katika uhalifu husaidia wachungaji wao katika ngazi za udanganyifu. Wanashirikiana na kazi za giza na kufurahia vyeo ambavyo wachungaji wao huwapa. Wanapokea hata pesa za kutoa ushuhuda mzuri lakini wa uongo juu ya kiongozi wao. Utalipa gharama kubwa kwa kuwa washirika uongo na utapata adhabu ya milele. Ninyi ni wasaidizi na washiriki wa mbwa mwitu, washiriki wa karibu wa mchungaji wanaonufaika dhambi zao na bado wanashiriki maovu yao, wanangojea hukumu ya Mungu. Watenda kazi wasiokemea dhambi za viongozi wao, mnaifanya kazi ya Mungu vibaya. Si dhambi kukemea dini za uongo na injili ya udanganyifu. Usiruhusu mtu yoyote afunge mdomo wako kwa kusema ukweli. Acha tu kuzungumza ikiwa Mungu anakuamuru. Una Roho Mtakatifu anayekusahihisha na kukutia hatiani unapovuka mstari mwekundu kutoka kwenye ukweli hadi uchongezi. Jihadhari na kumkashifu mja mtakatifu bila ushahidi wowote kwa yule anayemshitaki. Ikiwa utawachukia wenye dhambi kwa sababu wao si Wakristo, unahitaji uongofu kutoka kwa mtazamo wako wa moyo. Wakristo wengi watazuiwa kuingia kupitia lango la mbinguni na watapoteza thawabu yao yote ambayo wangeweza kupata. Haki yako ya urithi mbinguni itaondolewa. Utaishi kuzimu na utalazimika kufanya yale ambayo mapepo yanadai. Kwa watumishi wao, itakuwa ni ukatili kwao siku kifumba macho bila kutengeneza maisha yako. Kuwa mwaminifu kwa watu unapofanya kazi kama muuzaji ama kwenye biashara. Jihadhari unapopokea pesa zaidi, rejesha ile iliyozidi. Hii inaitwa haki. Mtazamo wako unaonyesha mahali moyo wako ulipo. Usigeuze kamwe pesa za kampuni kutoka kwa bosi wako wakati unakabidhi pesa kutoka kwa faida ya pesa mikononi mwake. Ikiwa Mungu ameweka katika neema neno la utakaso tunalohubiri leo, wewe ni nani hata uwe kinyume na mafundisho ya Mungu? Hatabadilisha mafundisho yake ili kuridhisha mwili wako na ubinafsi wako. Neno haliwezi kwenda kinyume chenyewe. Kile kilicho katika Biblia hakitabadilika kwa sababu hatupendi. Ukiishi katika utakatifu, neno haliwezi kukuhukumu kwenda jehanamu. Neno haliwezi kwenda kinyume na lenyewe. Hii ndiyo maana dhamana ya kwamba tumeokolewa. Neno litawapeleka kuzimu wakati havijatimia katika maisha ya watu. Lakini bibi harusi anapata ulinzi kutoka kuzimu. Neno ni mwaminifu na atawapeleka kuzimu waasi wote ambao ndio wanaoacha kufanya kazi ya Mungu kwa kufuata mambo ya duniani. Tazama orodha iliyofunuliwa ya dhambi zinazoweza kuwapeleka kuzimu. Wale wanaochukua sadaka kutoka kwenye nyumba ya sala ili kutimiza radhi zao na kushindwa kuwasaidia wenye shida. Kwa wale wanaokataa kumtii Mungu. Kwa wale wanaopinga mafundisho matakatifu. Kwa wasio waadilifu ambao hawatendi haki. Kwa wale wanaoidharau kazi ya Mungu. Kwa wale ambao wana uwezo wa kifedha kusaidia wengine na hawawasaidii. Kwa wale wanaoteseka na udhihirisho wa ajabu wa kipepo. Kwa wale walioweka wachungaji wa uongo kuhubiri kwenye madhabahu takatifu. Kwa wale wanaotoa nafasi kwa ajili ya ndugu wenye pepo wafanye kazi. Kwa wale wanaoacha ndugu walio katika dhambi kuchukua nyadhifa muhimu ndani ya kanisa. Wachungaji wanaotoa pesa ili watu watoe shuhuda uongo kwa kusema wamepata baraka kubwa baada ya kutoa sadaka kubwa kanisani. Hii ndiyo orodha ya kazi za uongo zitakazowapeleka watu kuzimu. Kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake akiwa hapa duniani. Kila kitu kitafichuliwa kwenye hukumu ya mwisho. Fikiri kabla ya kufanya jambo lililofichwa machoni pa mchungaji wako.
Unaweza kujificha kutoka kwa mchungaji wako wa kidunia, lakini kamwe huwezi kuepuka moto wa kuzimu. Leo ni siku ya kufanya maisha yako kuwa sawa na Mungu. Yesu ndiye mtetezi wako anayekutetea dhidi ya shutuma za shetani, lakini siku za usoni atakuwa mwamuzi wako. Uwe mkweli kwake. Usifanye mchezo wa kuwa Mkristo na kuomba msamaha. Yeye ambaye mwana wa Adamu atamkomboa atakuwa huru na hukumu. Ni gharama kiasi gani kuepuka hukumu? Utii tu, maana gharama imekwisha kulipwa. Lakini usipomtii mwalimu, hakuna damu itakayohalalisha dhambi zako. Bwana Yesu anataka kutupa uzima wa milele. Hii ndiyo haki inayotolewa kwa waliokoka. Huu ndio uhuru ambao Bwana Yesu anatoa ili kuishi maisha ya heshima na ya haki na ya adili mbele za Mungu. Uhuru wake si kutenda dhambi na kuanguka katika utumwa wa shetani. Uhuru wake hautukatazi kutii neno la Mungu. Wale ambao hata wanajua kwamba neno linachukia mazoea ya dhambi na kukataa uovu watakuwa na hatia kwa sababu walitenda dhambi kwa ufahamu. Na wale wanaotumia neno la Mungu kama kisingizio na ngao ya kulinda na kuhalalisha dhambi zao watalipa gharama kubwa. Mungu huangalia neno lake ili kulitimiza. Hata kama wataki, kuna wale wanaojaribu kukataa utakatifu unaohubiriwa katika Biblia. Kuhusu unabii na mafunuo kuna njia tatu. Moja ni haraka na inabidi pitishwe kwa kanisa. Ile ni lazima niiweke kwangu na kuitia muhuri mpaka nitakaporuhusiwa kuifunua katika wakati ujao. Wahudumu wa Injili hawawezi kufungua vinywa vyao kuzungumza juu ya wenyewe bila shauri na ruhusa ya Mungu, wakifikiri kwamba hilo halitakuwa na matokeo yote. Kanisa haliwaigi wachungaji hao wa theolojia ambao wanaamuru kanuni za mafundisho ya kanisa na jinsi ya kumwabudu Mungu. Wakristo ambao hawajafanywa upya husema kwa lugha ngeni katika mwili. Hawatafuti kufanywa upya kwa kuruhusu Roho Mtakatifu awatumie na kuzungumza nao katika ibada yao ya faragha na maisha yao ya maombi. Wakristo wengine ambao hawajapokea zawadi ya kunena kwa lugha huiga wengine ili kuonyesha kwamba wao ni wa kiroho. Kila kitu kinakuwa kimawazo kwa kunena kwao kwa lugha. Kila kitu si kipya kutoka kwa Roho Mtakatifu na hawachukui chochote kipya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu anatumia neno kwa wale ambao wamesikia sauti ya Mungu na kuwataka waifanye kazi hiyo, lakini waasi wanakataa kufanya hivyo. Leo unaweza kupata neno la Mungu na uhuru wa kuabudu na kuhubiri. Huku katika nchi nyingi Biblia imekatazwa. Una furaha ya kusoma na kwenda kanisani mara nyingi upendavyo. Watu wengi hawana neno hili la kuongoza. Una neno la Mungu kwa wingi. Usipotembea ndani yake baada ya kuona maandiko matakatifu mkononi mwako, hutachukuliwa kuwa usio na hatia. Kuna watu wanakwenda kuzimu kwa kukosa maarifa ya wokovu na utakatifu, kwa vile hawana njia ya kufikia Biblia. Lakini kuna umati ambao hata kupata neno huenda kuzimu kwa kutotaka kulitii. Hata wale wanaokusanyika kila siku makanisani, wengine wanapotea kwa sababu hawajui kweli bado. Wafanyakazi hutazama vyema maisha yao kabla ya kwenda katika madhabahu ya Mungu. Kuna mahali kwa watakatifu ambao watatumiwa na Roho Mtakatifu linapokuja suala la kuhubiri neno. Wengi wa wale wanaokwenda madhabahuni bila Roho Mtakatifu wa Mungu huwapa pepo nafasi ya kuwatumia. Ninao ufunuo watendakazi wanaoishi katika utakatifu. Bwana Yesu anawaambia, kaa kimya na usiondoe mashitaka, maana alisema mimi ni mwanasheria wako. Wengi wa wale wanaojitakasa wanaitwa manabii wa uongo na majina yao yanachafuliwa na watu wenye nia mbaya. Bwana Yesu Kristo anasema, hata wahurumia watu wasio haki wanaowakanyaga walinzi wake. Wanachopanda katika mwili leo watakivuna katika roho. Wale wanaopanda katika maisha haya watavuna milele. Wale watendao matendo ya mwili huvuna matunda yao kuzimu. Ni mambo gani mabaya ambayo yanafanywa katika mwili duniani? Watakapokufa watahisi matokeo ya uovu.
Watavuna kila mbegu iliyopanda katika mamilioni ya masikio. Adhabu zao zimeandikwa katika kitabu cha haki ya Mungu. Walifanya makosa makubwa zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Kila mmoja atakuwa na kiwango chake cha adhabu. Wale wanaotenda mambo kama hayo hawajawahi kuwa katika sehemu ya ufalme. Hawajawahi kuokolewa na ni kondoo wachafu tu ambao wamejipenyeza ndani ya makanisa ili kuwatia unajisi. Wataadhibiwa kwa adhabu ya milele. Tayari watu watakatifu wanaweza kuwa katika hatari katika ulimwengu huu. Lakini wokovu wao na thawabu zao haziko hatarini. Wanaweza hata kufa mikononi mwa watu wenye kiu ya damu, lakini watavishwa taji na kupokea thawabu za ushindi. Neno linatoa makazi, kujiamini katika nyakati ngumu na kulinda roho za watakatifu ambao ni watetezi wa makanisa matakatifu. Nina mawaidha kutoka kwa Mungu kwa wachungaji. Bwana Yesu Kristo anasema, msifanye makanisa yenu kuwa mahali pa kupendeza watu na sio Mungu. Kuna makanisa ambayo yalifanywa ili kukidhi mapenzi ya mwili ya watu. Roho Mtakatifu atafanya kazi katika makanisa haya ikiwa tu mafundisho yanafuatana na neno. Kila mchungaji anayejitaabisha katika kazi kulingana na neno atabariki na kufaidisha kundi lake. Wachungaji, ninyi ni watumishi, hamuwezi kufanya mnavyotaka. Unahitaji kuomba ruhusa kutoka kwa Mungu kabla ya kufanya kazi yoyote katika nyumba ya maombi. Ukifanya kazi kulingana na Biblia na maagizo ya Roho Mtakatifu, kila mshiriki wa kundi lako atakuwa kama mti uliopandwa na wenye mizizi ndani ya Kristo, na mapepo hayawezi kuangamiza. Ukihubiri mafundisho bila kweli, utafungua misingi ya kisheria kwa mapepo ambayo yatavamia na kutawala maeneo yako. Wanaweza kuchukua udhibiti wa kazi ambayo haiko katika mwelekeo wa Mungu. Ikiwa mradi hauko ndani ya Kristo, hautastahimili adui. Wachungaji, lazima muwe wazi kwa kondoo mnapopokea zaka na matoleo. Sema pesa za watu zinaenda wapi. Onyesha uthibitisho wa gharama na wapi zinawekezwa. Wachungaji wana wajibu wa kuwafahamisha watu kuhusu matumizi ili shetani asitupe mawazo mabaya kutokuaminiana. Kanisa halipaswi kuwa na pesa kama kitovu cha kila kitu na kushindwa kuishi katika mwelekeo wa Mungu. Waimbaji na watumishi wanaotoza pesa ili waimbe sifa na kuhubiri wana nafasi ya kipekee kuzimu. Wachungaji wanaoomba pesa nyingi kwa ajili ya mahubiri yao wanafanya ibada ya Mamon. Chukizo lao linakuja kwa bei. Kanisa halikukusudiwa kujinufaisha, bali kuwaongoza watu na kuwaunganisha katika ushirika kwa kuwafundisha njia ya kweli. Wachungaji, maaskofu na mitume, mnawajibika zaidi kwa uangalizi wa kikanisa katika makanisa yenu. Wanabeba jukumu kubwa mikononi mwao. Wao ndio waendeshaji wa kundi kwa kuamua miongozo ya chakula cha kiroho na ujuzi katika mikutaniko yao. Mafundisho yoyote mabaya yataongoza kundi kuzimu, na Mungu ataomba damu ya kila nafsi, na hivyo mchungaji atapoteza wokovu wake. Kila mchungaji anawajibika kwa mambo matatu. Wanawajibika kwa maisha yao binafsi, maisha ya familia yao ambayo ni nyumba yao na kundi lao. Wachungaji wengi walioasi watawajibishwa kwa wale waliopaswa kuyafanya na ambao hawajayafanya. Kuna wachungaji ambao hawana upendo. Nataka niwaambie kwamba baadhi ya wachungaji wangehudumu kama kuna matoleo kutoka kwa watu, la sivyo kanisa lisingefunguliwa. Mungu anasema wachungaji wengine huwanufaisha tu wanafamilia wao wenye vyeo, japo wanaweza kuwa katika dhambi. Lakini wale walio na sifa na si sehemu ya familia hawana nafasi ya kutumika kanisani. Mchungaji huyu anafuata njia ya upendeleo. Wachungaji wengine hutoa vyeo kulingana na urafiki walionao na wafanyakazi. Hawapaki mafuta kwa uwezo wa kiroho na kuacha vyombo vingi vya kweli kutoka kwa kazi ya Mungu. Huu ni upotovu mkubwa na wanatengua hatima ya wito wa vyombo vya kweli. Wengi wenu wachungaji mmelazwa mahospitalini na mnapitia mchakato mgumu wa kuwekewa kwenye kinu Kwa sababu hiyo, ninataka kuwaonya wachungaji wa Mungu. Msifanye ushirikiano na wachungaji wasio na heshima. Muunganiko huu usio halali utaunganisha kazi za hao wawili, watakatifu na wasio watakatifu. Wachungaji hawapaswi kutoa madhabahu ya kanisa kwa wale wanaoenda na kuhubiri kinyume na kweli. Msiwaalike manabii wa uongo kuhubiri makanisani mwenu. Hawastahili kupanda katika mimbari mitakatifu. Ninaona baadhi ya wachungaji wasio na hatia wakifundisha mafundisho ya kisasa ambayo yamewafunza kutoka kwa mbwa mwitu hawa. Wachungaji hawa wasio na hatia hufuata njia hii bila utambuzi na maarifa sahihi. Nataka kukuambia kuwa vita vyangu si juu ya mwili bali ni juu ya majeshi ya roho zidanganyazo ziletazo mafundisho kutoka katika shimo la kuzimu. Sitaki kupigana na ninyi wachungaji wa uongo. Ninawasihi tu msifuate njia ya Injili iliyolaaniwa na kuathirika. Utatoa hesabu ya kondoo wako ambao imani yao imevunjiwa na meli kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Bwana Yesu aliniambia niwaonye kondoo wake, kwa maana kuna vyombo vingine vya heshima viko katika kundi lisilo sahihi. Wateule wengi wako katika mahekalu haya wakikatazwa kufanya kazi katika makanisa haya. Wachungaji hawa wanaotumiwa na mapepo hawatawapa watakatifu nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Mashetani wanaotawala maisha ya wachungaji hawa uongo watatoa nafasi kwa wale wanaoafikiana na dhambi za wachungaji hawa. Ni hawa tu watakuwa na vyeo kwa sababu wako katika nira ya kiroho sawa na wachungaji wao wa kimwili. Wachungaji hawa hutumia mbinu mbaya kuchagua watu kama wao kufanya kazi hiyo. Wanataka wale wa kimwili tu wawe madarakani. Makanisa yanayoendeshwa na wanadamu hayamwachi Mungu aingie kazini. Hivyo roho zinazotembelea makanisa hayo hazimgeuki Kristo. Kuna ndugu miongoni mwenu ambao hawafanyi kazi pamoja kwa sababu ya tofauti zenu. Kupatana na kila mmoja, wengine hawataki kufanya kazi kwa sababu ya mateso, wakidhoofika wakati huu kwamba wanapaswa kuwa na nguvu. Kati yenu mna wivu kwa sababu moja amejitolea kufanya kazi zaidi kuliko mwingine. Wale wanaohisi wivu juu ya wengine hawataki kulipa gharama ya kujitolea. Angalia usipoteze wokovu wako kwa ajili ya wivu. Wengine hushindana ili kuona ni nani aliye bora zaidi na mfanyakazi mkubwa zaidi. Unafanya haya yote kwa ajili ya utukufu wako na kupata imani ya mchungaji na kupata cheo cha juu. Unafanya mambo haya ili kuvuta mawazo ya watu na wala si mawazo ya Mungu. Umesimama kidete machoni pa watu huku maangamizi yakikungoja. Wengine huchukuliwa na tamaa na hisia zao na kuwaacha watikise imani yao na wanajiweka mbali na Mungu. Nina ufunuo mzito sana wa kuwaletea walimu wa uongo. Nilikuwa katika maono na upanga ukishuka kutoka mbinguni kama umeme ulishuka na kukata mamilioni ya miti kwa wakati mmoja. Nikamuuliza Bwana, ni nini maana ya maono haya? Bwana akajibu, mtumishi, hukumu yangu itawajilia upesi, hata haitawapa muda wa kulia wala wa kutubu. Baada ya maono hayo, Bwana Yesu aliniletea ufunuo, onyo kwa wachungaji uongo. Wachungaji wengi hawajali kuhusu kundi, lakini fedha. Wanataka makanisa yao yajazwe ili kuongeza michango ya kifedha bila kujali roho. Na maanisha nini kinachoshindaniwa hapa duniani? Ni roho ya kila mtu. Mashetani wanajali roho hizi na wamepata nyingi kwa ufalme wao usio na mwisho. Hao ndio wapataji wakubwa wa roho. Usicheze katika ulimwengu wa roho. Wanatamani kupata roho za wachungaji, maaskofu, wa mishonari na maofisa wengine wa kanisa. Na wakati huo wanaangalia kupata roho za wale wanaonisikia. Ni wapanga mikakati, msidharau akili zao. Katika kuzimu kuna mahali pekee kwa Wakristo ambapo pameongezwa ukubwa na panaongezeka ukubwa kila siku ili kupokea wakazi wapya walioanguka. Jihadharini. Wachungaji, mnafanya nini na kazi ya Mungu? Unageuza ibada takatifu wa kuwa kitu kingine? Itakuwa ngumu kwako. Unaongoza kundi kwa theolojia zako za kimwili.
Unafikiri kwamba uhitaji Roho Mtakatifu kuendesha kazi? Yeye ndiye suluhisho bora la kuelekeza kundi mahali pazuri. Amen. Kwa leo tunaishia hapa. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda hizi na ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.